Pitapita zetu katika mtaa wa Huruma zinafichua kuwa karibu kila jumba lina kliniki, zingine hata hazina majina. Katika mtaa huu wa kwa Chifu tunapata kliniki ya Satellite. Mara ya kwanza jina lipo kwenye ubao huu pekee. Tunaporudi mara ya pili, taswira yake imebadilika kabisa. Ni mahala pa huduma za meno. Baada ya kudadisi, tunampata anaendesha kliniki hii. Tunapomhoji ni kwa nini amefungua kliniki yake hata baada ya kukamatwa mwezi Juni kwa kufanya kazi bila leseni.
The Minister of Health is harassing me. Yet they have trained me. They have not given me employment for the last 10 years. Where should I be working? Is there an act that stops me from working? I'm approaching 40 years. I've never been employed.
Tunapomkabili kwa tuhuma kuwa kliniki yake haijasajiliwa na kwa vibali ukutani vinasema kuwa ilisajiliwa mwaka 2009 kama shirika lisilo la serikali tu wala si kliniki.
I don't require license because there's no act regulating us.
Anadai kuwa hana sababu ya kufunga kazi yake kwa sababu ni mtu aliyehitimu kutoka chuo cha mafunzo ya matibabu mwaka 2005 na hajaelezwa rasmi shida iko wapi.
They did not formally serve me so that I apply for a license. They just arrested me to court.
Hatua chache baada ya hapo, kliniki nyingine. Kuingia kwenye kliniki hiyo inabidi kupenyeza kwenye vichochoro vinavyoelekea kwenye orofa. Kuta zinazoelekea hapa zikidhihirisha hali. Hakuingii mtu ovyo. Hapa daktari hayuko ila tu mwanafunzi wake. Hii hapa ndio maabara ambapo uchunguzi wa kimatibabu hufanywa. Hamna cha kuvutia macho. Kando yake chumba cha daktari. Taswira isivutie. Katika eneo hili la Huruma, hospitali kama hizi zimechipuza kila mahali kutokana na wingi wa watu wanaohitaji huduma za matibabu. Lakini swali ni je, huduma zinazotolewa katika hospitali hizi zimefikia kiwango kinachohitajika? Jibu tunalipata katika mtaa wa Kawangware. Hapa tunapata hospitali hii ya Kesha Iwazi licha ya kutopata idhini ya kufunguliwa. Fundi Obiero ambaye ameishi hapa miaka mingi amekuwa akitibiwa kwenye hospitali hii.
Amekuwa akituserve. Unaona kama huyu mtoto wangu huyu daktari amesaidia, akiwa alikuwa hali mbaya sana, aligongwa na gari pale chini. Huyu mtoto akamsaidia, hata ukimwangalia macho bado inakuanga na shida shida.
Ufichuzi wake ukieleza kwa nini wenyeji huruhusu kliniki kama hizo kuendelea kufanya kazi licha ya kujua kuwa zimefungwa na maafisa wa afya.
Hata mimi jana amenisaidia, mtoto hana damu, ameninunulia dawa yeye mwenyewe na pesa yake.
Wazo la muhimu kwa wadau katika sekta hii ikiwa swala la madaktari ghushi na kliniki duni zitatatuliwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.